Inafika kipindi unatulia. Kwa hiyo Harmonize huenda ndio wakati sahihi yeye sasa atulie na Mobetto. Wa Tanzania mtumbless. Tumwachie na huyu.
Tumruhusu.
Tumruhusu, yani tumwachie na huyu.
Kitenge una brand.
Mimi na bless, yani tumwachie, alafu sisi tukae tuangalie nini kitakachoendelea.
Okay.
Japo kwa mimi nasoma comment hata wengine wanasema oh, labda anatafuta tu maarufu pale. Unajua Harmonize ni maarufu. Harmonize ana platform. Harmonize ana watu. Harmonize akitoa nyimbo hata kikooa tu peke yake inaenda. Kikooa.
Yeah.
Yeah, kwe, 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 inaenda. Sasa kwa nini umaarufu akautafute kwa Mobetto?
Hasa inawezekana yuko serious kabisa.
Yule yuko serious. Mimi naambia mwachieni, mpeni binti huyu. Wai Mobetto mwenyewe kwani ni mtoto mkubwa yule, kana watoto wangapi yule? Sana watoto yule.
Kuna baadhi ya watu wanahisi pia huenda labda anataka kufukunyiwa baadhi ya vitu kwa sababu Diamond pia alishapita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, tumeona Harmonize ameweka wazi ya kwamba yeye ana mapenzi ya kweli na Hamisa Mobetto na anahitaji awe mke halali wa ndoa. Sasa leo ninayo hii exclusive interview ambayo tunaye mgeni anayeenda kutupa uhalisia wa kile ambacho yeye anakiona moyoni mwake. Ni kweli Harmonize yuko serious ama anahitaji amchezee Hamisa Mobetto kwa mapromotion ya kazi zake? Tuungane pamoja. Hivi Kitenge, kila ambacho anakizungumza Harmonize kuhusiana na Hamisa Mobetto ya kwamba anampenda kweli na anamuhitaji, by the way umekiona?
Mimi nimeona, alafu mimi pia ni mshabiki wa Harmonize pia, nasikiliza nyimbo zake sana.
Hivi ni shabiki pia?
Mimi shabiki wa kila mtu. Alikiba, Diamond, Harmonize, mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Yeah.
Umeona kile ambacho Harmonize maana ameposti akasema kiukweli kabisa anampenda yule mtoto, na akaposti pia akasema ikiwezekana mpaka kwenye bango anamuweka.
Kwani sisi ashamwekaga mtu kwenye bango? Mimi unajua shida ya Harmonize ni moja. Kwa upande wangu mimi, sio watu wote. Anaweza akasema hivyo afu kesho akaamka akasema alilewa. Umeshanielewa? Akasema unisamee tena, naomba namsamaha kabisa yani, na kwa sababu ni wa kwetu tunamsamehe.
Anaomba watu wamsamehe.
Nisameheni nililewa bwana. Lakini niseme tu kiuwanaume na kihalisia kwamba Harmonize ameonesha wanaume.
Ameonesha?
Ameonesha wanaume. Yani utofauti ni kwamba yeye ni maarufu na ana ushawishi. Ndio maana neno lake limekuwa kubwa. Lakini yeye ni kama mimi, ni kama wewe. Mimi na wewe wote yani usiniambie tujawahi kutongoza, tushawahi kumpiga nyuzi msichana mpaka akaelewa. Yes, na yeye alichokifanya ni kile kile na ni maamuzi ya kwake, followers wake, Instagram ya kwake, hata kama ni WhatsApp ya kwake, status ni za kwake, ni vyake, kwa ana uwezo wa kupachika chochote na kuexpress hisia zake.
Hebu ngoja, kuna kitu ambacho watu wanakuwa na doubt. Kuna kipindi aliwahi pia kumweka kwenye profile. Baada ya kumweka kwenye profile, Hamisa Mobetto akamuonesha mpenzi wake. Harmonize akaiondoa haraka sana. So watu wameanzia pale, labda huenda anataka kumchezea, akiwemo pia Mange Kimambi. Hakubaliani na Harmonize kwenye hilo.
Siri ya mtu anaijua mtu. Yaani siri ya mtu anaijua mtu. Umeshanielewa? Wewe unaweza, afu unajua, na ndio maana wanawake wengi wamekosa wanaume sahihi kwa kuwa na hiyo notion ya huyu atanichezea.
Okay.
Kumbe mimi kweli nishachezea chezea wengine, lakini sasa kwako nataka nipumzike.
Ndio nahitaji pawe hapo.
Sasa hapa nataka pawe hapo ndio makazi yangu ya kudumu, na ninafika na wewe mwenyewe unasema huyu naye amekuja kunichezea, ngoja niangalie kule. Mwisho wa siku unajikuta umekosa mtu sahihi. Kwa hiyo huenda Harmonize kwa sasa ndiyo mtu sahihi kwa yule mwanamke.
Au umenikumbusha alisema mipango yake baadaye ni kwamba akifikisha miaka 30 atatulia, ataoa, atakuwa na mwanamke. Na hisi unapita mle.
Yeah.
So inawezekana kweli ikawa mshikaji yuko serious kweli.
Ndo wakati sahihi. Kila kitu kina muda wake na mwisho. Hata leo kuna wazee sasa hivi ukifika ukikutana naye anakuangalia anakuambia, kijana, ulikopita huko mimi nilipita. Yaani alishafanya yake, mwisho wa siku ametulia anakuangalia tu. Na ndio maana mpaka sisi sasa hivi hatuwezi kuwadanganya chochote wazazi wetu. Utaruka ukuta utaenda naye anajua nishapita huku, nishaenda kuwavizia mabinti kwenye michongoma, that time hakuna maklabu, hakuna nini. Kwa hiyo inafika kipindi unatulia. Kwa hiyo Harmonize huenda ndio wakati sahihi yeye sasa atulie na Mobetto. Wa Tanzania mtumbless. Tumwachie na huyu.
Tumruhusu.
Tumruhusu, yani tumwachie na huyu.
Kitenge una brand.
Mimi na bless, yani tumwachie, alafu sisi tukae tuangalie nini kitakachoendelea.
Okay.
Japo kwa mimi nasoma comment hata wengine wanasema oh, Labda anatafuta tu maarufu pale. Unajua Harmonize ni maarufu. Harmonize ana platform. Harmonize ana watu. Harmonize akitoa nyimbo hata akikohoa tu peke yake inaenda. Kikohoa yeah, kwe, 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 inaenda.
Yeah.
Sasa kwa nini umaarufu akautafute kwa Mobetto?
Hasa inawezekana yuko serious kabisa.
Yule yuko serious. Mimi naambia mwachieni, mpeni binti yule. Wale Mobetto mwenyewe kwani ni mtoto mkubwa yule, kana watoto wangapi yule? Sana watoto yule.
Kuna baadhi ya watu wanahisi pia huenda labda anataka kufukunyiwa baadhi ya vitu kwa sababu Diamond pia alishapita.
Ah bwana, kila mtu anatafuta kwa nafasi yake bwana. Kila mtu anatafuta kwa nafasi yake. Afukunywe na vitu bwana. Ah, hiyo kitu haipo. Kwanza hawezi kumtu. Mimi nikwambie kitu. Acha nikwambie kitu kimoja. Hamisa ni very bright.
Okay.
Ukitaka kujua ukweli wa neno nalokuambia, Hamisa yuko sharp sana. Hamisa ni msichana ambaye ana akili sana kwa kumkompea na wasichana wengine. Na ndio maana tokea that time mpaka leo hii hajapoteza tuseme ule utu wake, ile dignity yake na hata ule ushawishi wake. Mpaka leo hii bado anaendelea kupata deals za makampuni tofauti tofauti. Mpaka leo hii bado anaendelea kuishi vizuri, na mpaka leo hii anaendelea kukubalika na watu tofauti tofauti, hata na mabinti tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi kutoka mtu from nowhere alafu useme atakuwa kwenye mahusiano naye leo alafu amharibie maisha. Hicho ni kitu hakiwezekani.
So ni mtu ambaye hata kama Konde akikubaliwa ana uwezo wa kujicontrol na mahusiano.
Atajicontrol vizuri sana. Huyo dada wewe unamuonaje? She's very sharp. Alafu akiongea naye anakuwa sana kusikiliza, ni she's very sharp. Hamisa is very sharp. Kwa hiyo watu waondoe tu ule wasiwasi na nini, anajitambua basi ni hivyo. Na mashabiki wabakie kwenye lane ile zone ya ushabiki tu, sasa wasiingilie mpaka huko kwenye maisha yake binafsi, mpaka aanze kumpangia mtu akudate naye jamani. Tuachie Hamisa wetu. Hamisa wako vipi bwana? Mwache afanye maisha yake binafsi. Unajua wabongo mbongo ataka kupangia mpaka mtu akudate naye wa nini? Yeah.
By the way, kuna kipindi ambacho Hamisa Mobetto alikuwa analinganishwa na watu wengine, especially baada ya kuwa anaonekana kwamba anakuwa karibu na baadhi ya wanaume. Kuna watu walisema ni miongoni mwa wasichana ambao hawajitambui. Ile kauli kwako kama ulishakutana nayo, ulikuwa unaichukuliaje?
Au wanaojitambua wamefika wapi? Sawa, ajitambui ndio, amedeti na wanaume. Wewe unajitambua, mbona hatukujui?
No.
Si umeshanielewa? Yaani huyu anaye comment hivyo, unajua ni wale, kuna wale watu wa Instagram ambao wanakula ugali wa kishiba.
Wanaanza kuangalia kinacho
Wana uwezo wa kuandika chochote wanachojisikia. Huo ndio ubaya wa social media. Social media commenting ni kakitu tu kadogo, ukifanya tu pa, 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 imeenda.
imeenda.
Wanasema hiyo imeenda hiyo. Sasa kama hajitambui, wao wanaojitambua na mchango gani kwenye hili taifa? Kwa sababu yule sasa hivi ni balozi mzuri tu, ana inspire mabinti, anafanya nini na makampuni anakuja. Kuna kampuni ambayo inaweza kwenda kuinvest kwa mtu ambaye hajitambui? Haiwezekani, kitu kama hicho hakuna. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu haters wanaongea.
Wanakuwa wanatoka nayo.
Haters tu unajua ya. Wanatukana wanaongea basi.
Ungepata nafasi ya kukutana na Hamisa Mobetto na tukatamani kusikia ushauri wako juu ya hiki ambacho Konde alikuwa amekipropose, ungemwambia nini?
Ni yeye sasa atumie tu utashi wake. Yeye sio mtoto mdogo, mtu mzima yule mkubwa. Atumie tu utashi wake na inaweza nikawa mimi sina ushauri wa kumpa yeye Hamisa, nikikutana naye nitamuomba yeye mimi ushauri anafanyaje fanyaje mpaka anaenda. That's it. She's very bright.
Okay.
Kabisa yani. Huenda mimi ndo nahitaji ushauri kutoka kwa Hamisa.
Has_billion Kitenge analisisitizia she is very bright. Una ukaribu wote na Hamisa?
Mimi hapana, sina ukaribu. Mimi Hamisa
Kama namdefend sana.
mimi si mdau wa maendeleo. Kaka, iko hivi. Angalia Hamisa ana endorsements ngapi? Ushanielewa? Na mpaka makampuni yanatokea yana endorse kwako. Manake wewe una kitu. Sio tu kwa sababu eti wanaume wanamtaka wanadate naye sijui nini nini, no. Ana endorsements ngapi?
Sawa sawa.
Amezipataje? Mimi nisha kujiuliza swali. Mimi yule dada sina ukaribu naye wala nini, ila nisha kujiuliza swali, nani yuko nyuma yake? Kwa nini anaenda? Kwa nini kila kitu kinafanikiwa anakuja na makampeni mara hivi? Safi.
No. Mwanazuoni, nadhani umesikia kile ambacho amekiongea Kitenge Comedian. Mimi sina comment. Niambie kwa upande wako, wewe una lipi la kuzungumza? Endelea kwa sehemu ya HBTV. Asante sana brother.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.